Kwamba viongozi wa NASA wameongoza mkutano katika uwanja wa Bukhungu huko Kakamega na kusema kuwa wako tayari kuangusha utawala wa Jubilee. Wakiongozwa na kiongozi wao Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi, viongozi hao wamesema kuwa serikali ya Jubilee imevuruga pakubwa uchumi wa taifa. Vilevile Kalonzo Musyoka alisema kuwa serikali ilikosea kumnyima nafasi ya kutoa hotuba kiongozi wa NASA Raila Odinga katika sherehe ya madaraka iliyofanyika katika kaunti ya Nyeri hapo juzi.
Vigogo wakuu wa muungano wa upinzani NASA walifika hapa katika uwanja wa Bukhungu, Kakamega County, tayari kwa zoezi kuu, na sasa ni rasmi kwamba kampeni za NASA zimenoa nanga. Wakiongozwa na mgombeaji wao wa rais Raila Odinga, wana NASA wameapa kukabiliana na Jubilee, huku wakizidi kuibua madai kwamba Jubilee imewafeli wa Kenya. Mkutano wa leo ulipigwa jeki na kiongozi wa NARC Charity Ngilu aliyefika hapa, ishara kuwa mbali na vigogo wakuu wa ODM, Wiper, Ford Kenya na ANC, sasa NARC imo ndani ya NASA.
Kenya haiwezi ikawa inaongozwa na watu wawili, na si kuongoza wasaidie wananchi, ni kuongoza wakiangalia tumbo zao kwanza, wananchi nyuma.
Chama chake gavana wa Vihiga Moses Akaranga cha Progressive Party of Kenya pia kilitambulika hapa kuonyesha uzito wa NASA kwenye pilkapilka za kusaka uongozi wa taifa hili. Japo gavana wa Bomet Isaac Ruto hakuhudhuria kampeni hizi, magavana wengine zaidi ya 10 kutoka vyama tanzu vya NASA walikuwa hapa kuizindua safari hii muhimu ya upinzani.
Wakati unapigia Raila kura, umepigia chama chetu cha NASA ODM.
Kazi zinapeanwa kulingana na jamii yako, na hii ndio tunataka kuondoa katika nchi yetu.
Chief executives wa parastatals na chairman, na kuambia kwamba kila chairman, kila MD anapewa target ya kuleta pesa kutoka kwa shirika lake ili wafanyie campaign.
As Raila went to Nyeri, he was a presidential candidate declared as such by the IEBC. And so was President Uhuru Kenyatta. Therefore, all decorum and all decency and all considerations of natural justice and the reality when we are talking about cohesion, Raila was not there, just like Raila Odinga. He was there representing all of us.
Walisema ati wakishika namna hii gharama ya maisha itarudi chini. Imerudi chini. Bei ya unga iko wapi? Bei ya sukari, bei ya maziwa, nauli ya matatu.
Siasa za kaunti ya Kakamega kiasi pia zilipenyeza kati ya gavana Oparanya na Daktari Boni Khalwale kuhusu kinyang'anyiro cha ugavana wa Kakamega. Hapo kesho viongozi wa NASA wanatarajiwa kuendeleza kampeni zao katika eneo la Kapsabet, eneo ambalo linatambulika kuwa ngome ya Jubilee.
ANC, ODM, Wiper, CCM, Ford Kenya kura ile tukuwe na namba ya kutosha, tupate tyranny of numbers kwa bunge, ndio tu change laws kama Mheshimiwa Raila Odinga.
Chris Thairu, KTN News, katika kaunti ya Kakamega.